Zitakuwa bayana siri.
Na Shekhe Mkuu wa Tanzania pamoja na mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, hafidhahullah wa raak. Mheshimiwa mjumbe wetu Baraza la Ulama BAKWATA Taifa na naibu Chief Kadhi Sheikh Ali Hamisi Mleulo, Mheshimiwa katibu wa Mheshimiwa Mufti lakini naibu katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Musa bin Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, mratibu wa ofisi ya Mufti ndugu yetu Ustadh Bakwa Jumbe, mjumbe wa halmashauri ndugu yetu Ustadh Yusuf Tonge, lakini mjumbe wa halmashauri pia taifa ndugu yetu Ustadh Jabu, mjumbe wa halmashauri anayetokea mkoa wa Dodoma ndugu yetu Mwalimu Kapongwe Misambano, mkurugenzi wa mahusiano na mkurugenzi wa taasisi ya kuhifadhisha Qur'ani ya Tuzo ya Kimataifa na mkurugenzi wa idara ya Qur'ani BAKWATA makao makuu ndugu yetu Ustadh Uthmani Kaporo, wajumbe wote baraza la mashehe mkoa wa Dodoma mliopo hapa, mashehe nyote wa wilaya zote saba za mkoa wa Dodoma mliopo hapa, jumuiya ya wanawake wa Kiislamu JUWAKITA mkoa wa Dodoma kiongozwa na dada yetu Bi Habiba Sekinyuku, lakini JUWAKITA wilaya zote mliokuwepo hapa kiongozwa na wilaya ya mjini dada yetu Bi Fatuma Hussein, jumuiya ya vijana JUVIKIBA wote mliopo hapa, mashehe nyote wa kata zote mliobahatika kuhudhuria hapa, kata za Dodoma mjini kwa maana ya jiji, Kondoa, Chemba, Pai, Chamwino, Mpwapwa na Kongwa, makadhi wa wilaya zote mliopo hapa na makatibu wa makadhi, ndugu zetu waandishi wa habari mliopo, katibu wetu wa BAKWATA mkoa ndugu yetu Mzee Ramadhani Kuzungu, Mzee Hussein Ramadhani Kuzungu, mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA wilaya ndugu yetu Ustadh Bashiru bin Umar na katibu wa wilaya. Niseme moja kwa moja kwamba itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, walioko mbele yako ni viongozi, baadhi yao waliojaliwa na Mwenyezi Mungu leo kuhudhuria katika kikao cha kukutana na wewe na kuweza kupokea ujumbe uliokuwa nao wewe mwenyewe kama ulivyoniagiza na kuonyesha namna gani unathamini sana viongozi wako, unawajali na unawapenda. Umethubutu kupiga muda ambao tulikuwa mpaka muda huu tuendelee kuwepo kule katika chaguzi za Chama cha Mapinduzi, lakini umeona haiwezekani, lazima leo tuonane na wajumbe wako ambao wanafanya kazi chini ya ofisi yako. Wapo wanaokujua wengi, pengine wewe huwajui, lakini naamini leo utawajua mashehe zako wa kata, Ndugu zangu wajumbe mliohudhuria, mimi hapa nifanye introduction ya haraka haraka tu pasi na kuchukua muda. Niwaombe mashehe wa wilaya wote wasimame, lakini wawakilishwe na shekhe wa wilaya Kondoa kwa kutoa salamu. Msemaji mmoja anasema man kamula aqluhu qalla kalamuhu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti ametupitisha humo kwamba ni maneno machache, lakini ukianza kuyafasiri yana maana kubwa sana. Kwa hiyo naomba ujumbe huu ushike kwamba Mheshimiwa Mufti atakuwa na ziara ya mawilayani kwenu, mashehe wa wilaya, nadhani mnanielewa. Na akizungumzia wilaya, mashehe wa kuja ziara za mawilayani, anakusudia zile kata ambazo pia zipo katika wilaya hizo. Mheshimiwa Mufti atakuja kuzindua miradi. Kwa sio anakuja tu kutembelea ofisi ya shehe wa wilaya afu anaondoka ndo kaja, hapana. Kwa hiyo akija ndani ya wilaya yako Sheikh Said, uonyeshe baraza lina hekari ngapi, nini vitega uchumi vyenu, mnataka kufanya nini, wapi, kata gani na kata gani. Na Mheshimiwa Mufti itakuwa ndio nafasi ya kuja kuweka jiwe la msingi na sehemu zingine kabisa zilizokamilika kufanya uzinduzi. Nadhani tumeelewana jamani. Lakini si hata jumuiya za kina mama na jumuiya za vijana pia vile vile. Lakini maimamu wengine nimeona mko hapa, walimu wa madrasa pia mko mliojumuika nasi. Sio kwamba nyinyi hamhusiki, hata wewe mwalimu wa madrasa, madrasa yako ina jambo ambalo lenye kueleweka. Mheshimiwa Mufti wakati wowote yuko huru kuja kutembelea na kuja kukuzindulia madrasa yako, jengo lako la madrasa, au kukuwekea jiwe la msingi. Nadhani mmemsikia Mheshimiwa Mufti ni mtu ambaye anahitaji sana maendeleo, lakini katika mambo asiyoyapenda dunia hii kwake hakuna jambo apendi kama majungu. Katika namna niliyomstadi mzee huyu, ukimkuta na furaha, ukianza kumletea fitna tu pale pale unakata furaha yake, unambadilisha. Na fitna na majungu ni stresi ambazo ukiwa nazo mara kwa mara utakufa haraka. Leo nilikuwa namuuliza Mufti, samahani nataja mazungumzo yetu ya leo, tulikuwa kwenye kikao, kaambia wale wake wa viongozi wote wajane, mbona sisi tunakufa sana? Mufti akaniambia, hujui sisi tunakufa kwa sababu tunabeba mazito. Tunakufa kwa sababu tunabeba nini? Akasema na hasa sisi viongozi, kwa sababu tunabeba ya ndani ya familia, lakini pia na familia ya wale unaoongoza. Leo ukakuletea hili, huyu kagombana na huyu, wewe kila kitu msuluhishe. Kila wakati wewe ustarehe unafikiria utaamua ule ugomvi, utaupatanisha hawa vipi, utafanya nini? Mwisho wa siku unaondoka tu. Kwa hiyo ndio falsafa ya sisi kina baba kuondoka haraka, lakini wanawake kubakia, kwa sababu hawabebi mazito. Mazito wanaobeba ni kutuzaa tu. Hilo kwao pia ni kubwa. Mheshimiwa Mufti, nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa semina yako elekezi nzuri fupi. Tumeyachukua hatujachukua, tumeyashika hatujashika, tutayafikisha hatutayafikisha. Manake kila kiongozi nyuma ana grupu la watu, sio? Kwa hiyo umetoka hapa, ukifika huko katika kata yako, kafanye kikao na viongozi wa kata, uwaambie nini ulichoitiwa hapa Dodoma na kitu gani umekisikia kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Na sasa tutapiga fatha na muombe Sheikh Musa naye atatuombea dua, katibu wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Sheikh Said, tutie fatha hapa.